Ah, Jumbe kiboko ya watoto. Ah, sukari ya watoto.
Anawakanyaga kichwa cha wadogo mwanangu.
Wajumbe anawanyoosha.
Wazuri mwanangu.
Oya, udote.
Peleka moto.
Sema nini wanangu? Siku hizi wanaita Juju sukari
Ya watoto.
Sema waguni mmezubaa sana bana.
Peleka moto. Peleka moto. Peleka moto. Yaani peleka moto anatisha sana huyu mwamba.
Sema nini? Yaani watoto wadogo wa shule. Ai jamani. Mungu huyu. Yaani wale watu wanayajua.
Ah?
Yaani sijui niseme nini. Watu wana hivi unanielewa ninachokisema lakini?
Najua Jumbe nakujua vizuri mambo yako Jumbe.
Sasa nifanye nini mimi?
Ah.
Nipewe nini mimi? Nifanye nini?
Ah, Jumbe ujue mwaka wako Jumbe huu.
Mwaka wangu.
Peleka moto.
Oya, oya.
Peleka moto.
Sema Jumbe unazingua sana. Yaani katika swala ambalo unazingua katika kijiwe hichi ni hili swala la kutembea na mabinti ya watu.
Mwanangu umeongea point kweli rafiki yangu yani. Huyu mwanetu anazingua kinoma noma siku hizi. Sijui kwa nini mwanangu.
Yaani unajua unatudhalilisha sana. Hichi kijiwe chote sisi tuonekana sisi hatuna akili kama wewe. Sikiza nikwambie. Hiyo tabia yako ya kunani visichana vya watu ipo siku itakuja kukukosti. Alafu mimi nakuchana kama mwanangu. Kwenye ukweli lazima tuambiane ukweli. Huu upumbavu, hatuwezi kuficha malazi kijinga hii.
Sikia nikwambie wewe. Sikiza nikwambie ndugu yangu. Wanasema badilika usiwe mjinga utawakamata. Wewe kaa hivyo kiboya boya. Wewe vipi wewe?
Sikia nikwambie Jumbe. Sisi wote tunafanya kazi boda boda hapa. Tabia yako tunafanya watoto tunafanya tabia hizo. Tunatembea na watoto wadogo wa shule, badilika rafiki yangu. Punguza basi. Tafuta hata mijimama huko tembea nayo. Watoto wa shule chana nao bwana.
Jumbe. Ah, nakuonea donge.
Sasa hizi dharau. Mimi Jumbe, Juju, sukari ya watoto nitembee na maji mama.
Hata kama
Sema nini mwache?
Sema kwanza sukari yao.
Sukari yao.
Wajumbe, ah, nakuonea donge.
Ila wakumbuke asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Na atakapomkuta mambo ndipo atakapojifunza. Kwa sasa hivi acha ajifanye mjanja. Na wewe tabia ya kumsifia mwenzako upumbavu uache.
sema kweli mwanangu.
Sisi wote ni vijana. Kwenye ukweli lazima tuambiane ukweli. Hatuwezi kusifia malazi ujinga wakati kijana mwenzetu tunamwona kabisa anapotea. Huu ni upumbavu. Sikiza nikwambie mwanangu, na wewe kama una tabia za Jumbe ni heri ukaacha mapema. Maana ipo siku itakuja kukukosti na wewe.
Afu mtoto yule kaja mwenyewe Jumbe, achana nao hawa ndugu yangu. Ah, bado wa shamba tu.
Mambo.
Poa.
Vipi?
Safi.
Vipi? Mbona hivi? Vipi, kuna tatizo?
Chukua simu yako. Mimi nilidhani kuwa wewe ni rafiki yangu, ila meseji yako ya jana ulionitumia ndio nimegundua kuwa wewe una nia tofauti na mimi.
Unajua labda kama wewe ndio mimi umenichukia vibaya, lakini mbona mimi sina nia yote mbaya na wewe? Eh?
Mimi nilidhani wewe kama kaka yangu wa mtaani unanipa tu lift ili niwahi shuleni. Kumbe una nia tofauti na mimi. Unataka kudidimiza ndoto zangu za kusoma. Eh? Sasa nakwambia hivi, kuanzia leo sitaki mazoea na wewe, nashika simu yako. Na ukiendelea namwambia baba yangu.
Kwa hiyo simu